Karibu katika mwendelezo wa video zinazohusu namna ya kutengeneza beat katika FL Studio, na leo nakwenda kureview beat ya Zuchu akiwa ameshirikiana na Diamond Platnumz. Japokuwa siwezi nikafikia sound kama waliotengeneza wao, nitajaribu kutengeneza sound ambayo inaweza ikawa karibu zaidi. Lengo nikiwa ni kuonesha namna unavyoweza kutengeneza beat zinazotumiwa na wasanii wakubwa. Kabla sijaendelea, naomba nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza unakutana na video zangu, usisahau kubonyeza alama ya subscribe hapo pembeni na alama ya notification ili kupata taarifa kila nitakapokuwa na upload video mpya. Tukienda moja kwa moja kwenye beat yetu, cha kwanza kabisa nilichofanya nilitafuta tempo ya beat. Kwa jinsi nilivyoisikiliza nikagundua tempo yake ipo kwenye 109, lakini unaweza ukacheza kwenye 108, 109 hadi 110 ukapata tempo ambayo utakuwa comfortable zaidi kuitumia. Kwa hiyo hiyo ndio tempo niliyoitumia. Cha kwanza kabisa kupiga, nitaanza kupiga kick. Kick ilipigwa kwa mfumo wa kawaida ambao ilikuwa ni 1 ya 4. Kwa hiyo nitakuja hapa nita click piano roll. Sasa kabla ya kuanza kupiga kingine chochote kile nitakachokuja kufanya, nitakuja hapa kwenye time grid nitabadilisha, nitaweka 1 ya 3. Kwa jinsi nilivyosikiliza biti za aina hii, mara nyingi huwa zinapigwa kwenye 1 ya 3. Ukisikiliza nyimbo ya Alikiba, Dodo na hii hapa, ukisikiliza ya Zuchu pamoja na Khadija Kopa, asilimia kubwa zimepigwa kwenye 1 ya 3. Kwa hiyo ukitaka kupiga aina ya mziki kama hiyo, unaweza ukatumia grid hii hapa. So cha kwanza nitakachokifanya nitaanza kupiga kiki. Kiki yangu ya kwanza itakuja itakaa hapa. Kiki yangu nyingine itakuja hapa, nyingine itakuja hapa, nyingine itakuja hapa. Nitaziduplicate hizi hapa kama bar 4. Nitabonyeza Control B. Kingine ambacho nitakuja kukifanya, nitakuja kuongezea kiki huku mwishoni ili kubadilisha mzunguko wa hii kiki isionekane inalia mlio mmoja muda wote. Kwa hiyo ukisikiliza italia hivi. Kwa hiyo hiyo ndio kiki. Kingine ambacho nitakuja kufanya, nitakuja kupiga snare. Snare yangu ya kwanza nitapiga hapa, snare yangu ya pili itakaa hapa, na snare yangu ya tatu itakaa hapa na hapa, na snare yangu nyingine itakuja kukaa mita fulani hivi hapa, na nyingine itakuja kukaa hapa na hapa. Tusikilize tuone. Sasa hapa kilichofanyika kitu kingine, ilikuja kuongezewa kiki nyingine ambayo ilikuwa kama inachelewa fulani hivi, inatoka nje ya timing. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitakuja hapa kwenye time grid nitaweka 1 ya 4. Nitakachokifanya kingine, nitapunguza hii hapa velocity ya hii. Hebu tusikilize yote kwa pamoja tuone. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitakuja kuiduplicate hii hapa. Kwa hiyo hiyo ndio nilichokuwa nataka. Baadaye nitakuja kuicopy, nitakuja kuipaste kwenye clap hapa, itasikika hivi. Baada ya hapo nitakuja kupiga kama drums fulani hivi. Kwa hiyo nitakachokifanya, nita click piano roll hapa tena, nitakuja nitaanzia hapa. Drum yangu ya kwanza itakaa hapa. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitakuja kuicopy hii hapa, nitakuja kuipaste tena mitaa hii hapa. Kwa hiyo nitakuja kuichukua tena hii, nita duplicate Control B. Baadaye nitakuja kufanya, nitakuja kuilea hii drums na kikonga hiki. Kwa hiyo nitakuja kuiclick hapa. Kwa hiyo nitakuja kuziselect tena zote hizi, nitabonyeza Control B kama kawaida. Kwa Kwa hiyo baada ya hapo nitakuja kuiongezea kitu kama kijembe fulani hivi ili kuiongezea texture fulani hivi hii hapa drum ya kwanza. Baadaye nitakuja kuiselect tena hii, nitabonyeza Control B. Kwa hiyo hizo ni drums basic ambazo zilikuwa zimepigwa, lakini zilipigwa drums nyingi zaidi. Hizi ndio ambazo mimi nimeona zina umuhimu zaidi ukitaka kupata sehemu ya kuanzia kupiga beat hii. Sasa kingine ambacho nitakuja kupiga, nitaanza kupiga kodi. Kwa hiyo nita select hapa kwenye piano roll tena kama kawaida, nitaanza kupiga key E. Noti yangu ya kwanza itakaa hapa na noti yangu ya pili itakaa hapa na noti yangu ya tatu itakaa hapa. Noti yangu ya nne itarudi tena hapa hapa mwanzo. Kwa hiyo ukisikiliza mzunguko utaenda hivi. Kwa hiyo nitakachokifanya sasa, nitaanza kuzijazilizia hizi kodi. Kwa hiyo noti ya kwanza itakuwa hapa na noti nyingine itakuwa hapa. Noti nyingine itakuwa hapa na noti nyingine itakuwa hapa. Ukisikiliza mpaka hapa italia hivi. Tukija kwenye hii kodi hapa juu ilikuwa ni meja, kwa hiyo kodi meja nafikiri inaeleweka. Hatua 4 kwenda juu, 1 2 3 4, 1 2 3. Na hii kodi itakuja kujirudia hapa hapa. Kwa hiyo itakuwa kama hivi. Tukisikiliza tu kwa pamoja italia hivi. Kwa hiyo nitakachokifanya nitakuja kuishusha hii hapa octave moja ili kuweza kupata mzunguko mzuri. Kwa hiyo itasikika hivi. Ukiamua unaweza ukaipandisha hii hapa juu. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe utakavyokuwa unaona ni vipi ufanye inversion ya kodi zako. Kwa mimi nitaiacha hivi hivi tu kwa sababu ni just mfano. Tukija kwenye kitu kingine kilichopigwa ni hii hapa kama plaque fulani hivi. Nimetumia Nexus, baadaye nitakuja kuicopy kodi hii kama ilivyo. Baada ya kuipaste hapa, nitakachokifanya nitaishort hii hapa kodi. Baada ya kuishort, nitakachokifanya nitaziselect hizi za pili zote, nitazisogeza hatua moja mbele, na nitaziselect hizi za juu zote, nitazisogeza hatua kama mbili hivi. Sasa kwa sababu zinalia sana na bezi, nitazipandisha juu ili zilie kama melody. Sasa nitakachokifanya kingine, nitaziselect zote kwa pamoja, nitaziduplicate hapa, nitaiduplicate hapa, nitakuja kuiduplicate na hapa. Ukisikiliza itasikika hivi. Kwa hiyo hiyo ndio melody ambayo nilikuwa naitaka. Kingine ambacho nitakuja kupiga, nitaicopy tena hii hii, nitakuja kuipaste hapa. Ni kama muted guitar fulani hivi. Nitazifuta hizi za hapa, nitafuta za pili zote hizi. Kwa hiyo kitatokea kitu kama hiki. Kwa hiyo hii imefanya kazi ya kuadd texture kwenye huu mzunguko wa kwanza, afu mzunguko wa pili unalia ile ya kwanza. Kwa hiyo inaleta kama ladha fulani hivi. Kingine ambacho nitakuja kufanya, nitakuja kupiga bass. Nitakuja kupiga bass ambapo noti yangu ya kwanza kama kawaida itaanzia kwenye E. Noti yangu nyingine itakuja hapa na nyingine itakuja hapa. Kwa hiyo itasikika hivi. Nitakuja kuicopy hii, nitakuja kuicopy hii, nitakuja kuipaste hapa.
Kwa hiyo nitakuja kuipaste hapa na hapa. Kwa hiyo mlio utasikika hivi. Kwa hiyo hii nitakuja kuicopy hapa, nitakuja kuipaste hapa mbele, na mwisho nitakuja kujazia nyingine hapa mwanzoni. Kwa hiyo ukisikiliza bass pamoja na drums vyote vitaenda hivi. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimepigwa. Kwa kifupi, ile beat ilikuwa haina mambo mengi sana, haijapigwa mavitu mengi sana sana, vilivyosikika sana ni drums sana sana. Kingine ambacho nitakuja kupiga kimelody fulani hivi ambacho nimekisikia kimetumika kama kunogesha tu wimbo. Kwa hiyo cha kwanza nitakachokifanya, nitakuja kuclick hapa kwenye piano roll. Baadaye nitaanza na key E. Kwa sababu ni iko key ya chini inalia kama bass fulani hivi, ngoja niipandishe octave moja juu. Kwa hiyo nitaanzia hapa. Hizi noti tatu za mwanzo nitazipunguza ukubwa. Kwa hiyo nitaziselect hapa, nita click hapa, alafu baadaye hii nitakuja kuiweka. So huo ni mfano tu wa beat iliyotengenezwa, lakini sidhani kama vilipigwa hivi vitu peke yake, na imani vilipigwa vitu vingi zaidi. Hivyo unaweza kutumia idea hii kama sehemu ya kuanzia tu, ukatumia mawazo haya kuongezea na mawazo yako mengine ili uweze kutengeneza kitu ambacho kiko bora zaidi. Basi kwa leo mimi niishie hapa, nikushukuru kwa kutizama video hii mpaka siku nyingine, lakini nikukumbushe kama ndio mara ya kwanza unakutana na video zangu, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe hapo pembeni na alama ya notification ili kupata taarifa kila nitakapokuwa na upload video mpya. Cha ziada ni kwamba nimekuwekea link kwenye description hapo, ukiclick itakudirect moja kwa moja kwenye group la WhatsApp. Thanks for watching. See you.